Okay, so karibu tujifunze system design and development kwa kutumia free open source web framework ya Laravel. So leo tunaenda kubuild hii system kwa kutumia framework ya Laravel, okay? Leo tunatumia free open source library inaitwa Filament. So nini maana ya Filament? So hii ni official Filament documentation, ambayo hii ni Filament documentation na hizi hapa ni just installment procedures. So hizi ni how to install Filament kwenye Laravel. Hii hapa ni source code, project source code ipo kwenye GitHub repository. So you can click on code or click here hapa download as a zip. So hizi ni just how to implement this system. So hizi ni just implementation procedures. So pia tutatumia hii hapa ChatGPT kwa ajili ya kufanya some task, okay. Okay. So now application demo. Application demo ni hii hapa ambayo imetumia Filament. Kisha naja kuonyesha nini maana ya Filament. Of course, hii inatuwezesha kutengeneza system kwa kutumia nguvu ndogo, naweza kusema. Okay, so now sign in. Hii hapa ni just a username and this is password, okay. So after then I click sign in. So na click hapa remember me and click sign in. Okay. So now as you see now, this is a dashboard and this is a welcome screen and this is Filament documentation. Hii ni just a sidebar, okay, sidebar. Kwenye sidebar nina some sort of models, nina company assets, asset ni model, inventory management, hizi ni models and nina user management. So hii inawezesha kufanya administration ya website, yani admin site like Django admin, kama Django admin. So nikija kucheki hapa kwa this is a dashboard na hii ni like a Django admin, inaruku kama Django admin. So nikiclick on asset and company asset, okay. So nikiclick on asset, hii ni filament table. Filament table maana yake nini? Maana yake inatumia what Livewire, inatumia Livewire. Utakuja kuona inatumia Livewire. Livewire ni like Ajax kwa ajili ya kusend asynchronous post pamoja na post request pamoja na get response. So hii hapa ni table, utakuja kuona how to create this table ambayo ina some sort of CRUD operations, create, read, up to date and delete, okay? Lakini asynchronous. So for example, when I click delete particular item or just in a load, then ina provide this pop-up dialog. So hapa naweza nika confirm deletion. Now una check ina load, okay? Haiload page nzima, ina load hapa. Hiyo ndo tunaita asynchronous request, okay? Na pia naweza nika click on edit. So nikiclick on edit, now you can see nina edit a particular item. Hapa nina edit a particular item, okay? Asset name or asset type, naweza nika choose kwenye list, location, registration number, purchase date and price, purchasing price and so many, okay? So hiyo ni asset. Now hapa naweza nika click this delete button na unaona ina load, na hii hapa inatokea hii hapa deletion dialog, okay? So this is a asset model. Kwenye asset model nina perform create, nikiclick on new asset ni create, nina perform read, delete pamoja na update. So kwenye kuinsert hapa na insert, hii ni insert, lakini pia ina delete kama nilivyokuonyesha hapa. Nikija hapa, hii ni just a delete, this is delete, hapa na delete, okay? So hii create na hii ni delete, lakini pia kuna up to date. So now nikiclick kwenye edit ni hiyo ni up to date, okay? Lakini nyingine kuna read. Read maana yake ni nini? Maana imefetch data na kuonyesha hapa katika table. Hiyo inaitwa CRUD operation. So CRUD operation inafanyika kwa kutumia hii library inaitwa Filament. So Filament inawezesha kufanya CRUD operation kwenye model bila kuandika kodi za kufanya, bila kuandika zile kodi nyingi za kufanya hichi kitu hapa. Unakuwa uandiki hizo kodi nyingi kama vile Django, naweza kusema kama Django admin. Okay. So on product, click kwenye product, hapa kwenye product naweza nika Fanya CRUD operations za product. Hizi ni products ambazo zipo kwenye system, okay? So naweza nikafanya edit, delete and insert, okay? So for example, in I click delete, edit, nikiklik on edit hapa naweza nika edit a particular product, then na click save changes. Unaona ina load hapa tu, haiload page nzima, na inaleta hii hapa dialog kwamba saved. Hiyo ni product. Hii ni just a sales kwenye inventory management. Hiyo ni sales, ambapo hapa ninaweza nika perform sale. For example, new sale. Kwenye new sale na select product, na hii ni just a mother table. Unaona inaleta mother table. Quantity, for example, quantity is for example is 4. Nikienter quantity 2 hapa inakuja ku calculate total price kama ulivyoona total price. After then na click hii hapa create. So unaona ina update hapa tu, hai update page nzima, na hapa ije kutokea hapa created dialog. Na click on sales utakuja kuona ile sales ambayo nimeifanya inakuja kuonekana hapa. Okay, good. Hii hapa ni just a filter, naweza nika filter na kadhalika. Hii hapa ni list of users, system users. So nikiklik on users, now you can see hawa ni users ambao wapo kwenye system. Naweza nika create a new user. So name, for example, is, for example, this is name and this is email address, okay, and password na repeat password. Okay, hapo nime create a new user. After then nakuja kuclick hii button imeandikwa create. So unaona ina update hapa hapa tu. Hiyo ndio maana ya asynchronous request. So user amekuwa created successful. So nikiclick on users, user ambaye nimemcreate ni huyu hapa. Okay, so naweza nika log in out, nika log in kwa user huyu ambaye nimemcreate. Now again on assets. Kwenye asset kuna table ambayo inafanya filtering. For example, hapa nikiklik hii button, okay, hii hapa, click hii button, now you can see filter imetokea. So click again, hii hapa filter. So naweza nika filter asset by asset type, okay, or by status, or by location, or by custodian, or by purchase date. Na filter date imekuwa purchased, or filter by whatever. So unachagua chochote hapa, or minimum price, filter by maximum price. So hii filter inatengenezwa na hii hapa library inaitwa just a filament, okay? Good. So hiyo ilikuwa ni filter. Naweza nikachagua nione created at and updated at what fields. Okay, so nikija hapa utakuja kuziona created at hapo na updated at ya particular record ambayo imekuwa created. Okay, good. Nikitaka nizi remove, so na click hapa, now remove, tunaona zinaondoka. So zinaondoka hizo hapo hazipo. Okay, good. So hii ni dashboard. So click on dashboard, now you can see hii ni dashboard. So now Laravel Filament features. Hii Filament ni open source framework. Naweza kusema ni framework kama ni library ambayo ni inatuwezesha sisi kutengeneza stack components kwa ajili ya system ni Filament. Features zake ina powerful admin panel. So powerful admin panel ambayo ni hii hapa ambayo nimekuonyesha, ambayo inawezesha CRUD support. Okay, what is CRUD? CRUD ni of course database operation. Database operation for create, C and R for read, U for up to date, D for delete. CRUD operation. So admin panel with CRUD operations, CRUD support. So CRUD support ndio hizi nimezokuonyesha hapa kwenye hizi tables, ambapo ninaweza nika insert tulio nao, una delete, una edit, una update na kadhalika. So another is beauty with Tailwind CSS. So hii sio Bootstrap as well, sio Bootstrap. Hii ni Tailwind. Okay, so imetengenezwa na Tailwind. Okay. Another is component based architecture. So hii haitumii normal Laravel architecture, sio normal Laravel architecture manake huwezi kusema kuna root, kuna nini, kuna controller, hamna vitu kama hivyo, isipokuwa inajiattach kwenye existing Laravel project.
So in advanced forms and tables. So now you can see hii ni advanced table ambayo tumeona unaweza kufanya filtering na nini. Okay, unaweza kufanya batch delete for example, na select this one, this asset. Nataka nizidelete hizi kwa mpigo. So nakuja kuiona hapa imetokea back actions. Kwenye back actions delete selected. Now nikiselect ina load, okay? After loading inanipa onyo, nikiconfirm hizi zinakuwa deleted, batch delete. Nikitaka kudelete all records na click hapo, nakuwa ni select all records, okay? Kisha nakuja kuchagua delete selected na ita delete, okay? Lakini pia ina searching, naweza nika search particular item. Hiyo tunaita ni advanced tables. Pia na forms. What is the forms? For example, hapa tume integrate form, nikiklik hapa hii filter yenyewe ni form. So hizi zote zinapatikana ndani ya hii hapa Filament, okay? Integrated with Livewire asynchronous JavaScript and XML integrated with Livewire. So what is Livewire? Livewire ni of course namna ambayo system ina communicate na database, yani bila page reload, no page reload. Ndio maana Livewire. Livewire ni Ajax based. So Ajax inafanya kazi ya kusend asynchronous request pamoja na asynchronous response. Request inakuwa ni post, response inakuwa ni get. Zinakuwa asynchronous maana kwamba page haizunguki. Hapa tuliona nilipokuwa nina delete particular item. For example, nikidelete particular item hii hapa, nikidelete umeona ina load hapa. Nikija kukubali kudelete, utaona hapa haizungushi page nzima, yani haizunguki page nzima. Nikiconfirm inazunguka hapa tu, unaona page haizunguki yote. Hiyo inaitwa ni asynchronous request. Asynchronous request. So hiyo inatumika Livewire ambayo inatumia Ajax. So what is Ajax? Naomba nifafanue kidogo. Ajax ambayo nikujaribu kuielezea. What is Ajax? Ajax A inasimama kama asynchronous. J inasimama kama JavaScript, J JavaScript, A and X XML. So asynchronous JavaScript and XML. What is asynchronous? Asynchronous ni communication ambayo inafanyika real time, hakuna kusubiri. JavaScript ni just a programming language or scripting language as well, ambayo ikitumika kama backend na kwa programming language. JavaScript ndio ambayo ina send hizo request. So JavaScript inatumia HTTP, HTTP, HTTP XML, HTTP XML request kwa ajili ya kusend hizo request kwenda kwenye database. Okay, so hiyo ni features. Another feature is customizable user interface. So no, to customize user interface kama hapa kwenye side panel. Another is minimal JavaScript required. So haya yote ambayo yamefanyika hapa ni JavaScript based. Hizi zote of course is filtering. Okay, hiyo filter hapa kuna form hapo, hakuna kodi za HTML as well, hamna kodi za HTML, ni JavaScript zimetumika kwa asilimia kubwa sana. Sasa hizo ziandiki wewe, isipokuwa unaandika kodi za PHP peke yake, alafu Filament inaziintegrate. So how to start this project? Cha kwanza kabisa kuna development softwares, lazima ufanye installation kwenye Windows wa XAMPP, Visual Studio Code, SQLite, PHP, okay, Artisan, okay, Artisan kwa ajili ya commands za PHP pamoja na Laravel Framework. What is the objective of this video? Ya kwanza kabisa ni filament controller. So filament yenyewe, kama controller yenyewe inatumia component. Inatumia component kama vile unavyoiona Kotlin, okay? Sidebar, what is sidebar? Sidebar ni hii hapa. So hii hapa, hii ndio inaitwa side panel, sidebar, side navigation. Okay? How to create side navigation. So hiyo ni video objective. Models. So lazima kutakuwa na models. What is model? Asset is model, product is model, sales is model and users is model. So hizi model zote zinafanya CRUD operation.
Zinafanya CRUD operation kwa kupitia nini? Kwa kupitia hii dashboard. Okay, kwa kupitia dashboard. Another objective is fake data generation. So hizi ni fake data. Fake data, of course, ukija kuziangalia hizi data, amna hizi ni data ambazo ni fake, sio reality data ambazo unaweza kuzitumia kwenye development. Hizi ni fake data kwa ajili ya teaching, okay, kwa ajili ya kufundishia. How to generate, tutaona ku generate fake data. MySQL and SQLite. Tunatumia MySQL database. Kama unatumia MySQL database, lazima uinstall XAMPP this program, okay, kwa ajili ya hii MySQL na SQLite. Na SQLite lazima uinstall SQLite database browser, forms, tables pamoja na widget. Hoja kujifunza kuna forms, kuna widget na kadhalika. Okay, so tumeona hapa step number one, hii hapa install XAMPP control panel. So open Google, write XAMPP, click enter, click first link and navigate kwenye hizi hapa links, then open hii hapa XAMPP for Windows, click XAMPP for Windows, ita open kwenye another page. Okay, iki open kwenye another page, now soon XAMPP ita start ku download. Soon XAMPP ita start ku download. Kama haja start ku download, click hii hapa, lakini soon ita start ku download. Kama haja start, now click here, okay, to download. Now you can see XAMPP hii hapa ina download, ina MB 150. Okay, good. Another application is Visual Studio Code for programming, Visual Studio Code. So again, open Google, let's close, open Google and search for Visual Studio Code. So Visual Studio Code. So now click it. After clicking, now click first link. Okay. After clicking first link, hii hapa ndo Visual Studio Code yenyewe kwa ajili ya kuandikia code. So now click download for Windows. Click it. Now soon download it start. Soon. So download ikiwa haja start, unabonyeza hapa. So download imesha start. Hii hapa nikiclick. So Visual Studio Code hii hapa ina download, okay? Good. So another software is SQLite database browser. So now open Google again. Open Google and andika hapa SQLite database browser. Now click it. After clicking, click hii hapa first link. Hii hapa ndo database browser ya SQLite. Utakuja kubonyeza hii hapa. So of course kuna link hapa. Okay, so hii hapa version number 3. Okay, so now click it. After clicking, itakuja kutokea hizi hapa downloads. Okay, now so click first link, I think okay, hii hapa. Okay, so database browser SQLite Windows 64. So download hii hapa for 64 bit. 64, okay, 64. Kwa nini? Kwa sababu kompyuta za sasa hivi sidhani kama kuna 32 bit. So now click hii hapo. After clicking, of course kuna problem hapa, ime corrupt and okay. So hii link naona kaja ime corrupt. So click hii hapa first link. Okay, no problem. So nitaweka link kwenye video description kwa ajili ya kudownload hiyo. Okay, nyingine ni PHP Artisan. So now open Google. Open Google again. So andika hapo PHP Artisan. Okay. Now click enter to search. After clicking enter, uta download Artisan. Artisan ni of course application ambayo inakuwezesha ku run commands kwa ajili ya Laravel project. Hiyo ndio maana ya Artisan. Okay. So itafunguka hii hapa. So PHP Artisan. So ikishakuwa imefunguka, tutakuja ku click hii hapa Artisan console. Oh, hii hapa.
Yote. So na click hapa first link. Okay. So after clicking first link utakuja kuidownload Artisan. Okay. So another is, okay, Artisan hii hapa, and of course utafuta downloading link. Where is downloading link? Get started. So I click hapo kwenye get started. Installation. Click on installation. Okay. So uta download hiyo Artisan, nitaweka link kwenye video description kwa ajili ya kuokoa muda. Artisan of course ni Composer, I'm sorry, PHP Composer. Yes, Composer, sio Artisan. So hii ni Composer. Hapa tuna download Composer. I'm sorry. Composer. So now utakuja Google kwa wepesi tu, utaandika Composer. Now click enter. Now click first link. Okay? Ndio utakuja hapa ambapo ndo hapa. Okay? So now close it. Hapo hiyo kubonyeza hii hapa button imeandikwa download. So Composer ndio inakuwezesha kurun hii hapa kutumia Artisan kuweza kumanage project ya Laravel. So hapa unakuja kudownload hii hapa imeandikwa Composer setup.executable hii hapa. So now click it. Okay, so click it. Unaona kuiona hii hapa Composer ime start kudownload, okay? Good. Another is Laravel yenyewe. So baada ya kudownload hizo software zote, perform installation, install hizo software. After installation tunaenda ku start a new project. Project yetu ndio hii hapa ya Laravel. Of course ina dark themes kukuonyesha mara kwanza hii. Unataka ukawatumia hii dark theme. Ina yenyewe ni features pia. Unaona dark theme hiyo. Au nikarejesha kwenye right hii hapa, okay? So njoo kwenye desktop, hii ndo desktop, right click, new folder. Then folder name is project, for example, then double click to open. Hii hapa project imefunguka. So hapa katika address bar peleka cursor yako afu click address bar folder afu andika cmd. Okay, yani command prompt, click enter. Command prompt hii hapa imefunguka. Okay? So now ikishafunguka command prompt kama hivi, sasa tunaenda ku run our project. Tunaenda ku create our project. Now tulisema tutatumia ChatGPT. Unaona itakuwa tujifunze kutumia ChatGPT kwenye programming. So use Composer kwenye ChatGPT. So open ChatGPT. Now check PHP version, first one, and another is Laravel version, and third one is create project, another is migrate. Now click enter. So stay log out. Okay. So how to check PHP version? Hii hapa. Okay, so now na copy hii command na kuja kwenye console ili ndio open. So now paste. Now you can see my PHP version is version number, PHP version is PHP version number 8 current now. E. So hii maana yake nini? Hii maana yake nimeinstall XAMPP na imekuwa installed. Okay? Again nina Visual Studio Code pia ime detect somehow. Okay? Good. So after checking PHP version, another is PHP of course check Laravel version. So command ni hii. Je, nimeinstall? Okay, nimeinstall Laravel. So now copy it, now pasting. So hapa ina load, of course that take time. Of course this is a Laravel version. So here hapa inaonyesha my Laravel version installer is version number 5. Okay, good. Another is PHP artisan version. Artisan ndio hii composer. Okay, hii ambayo tumeidownload na nilisema uinstall. Kwa hiyo tunaangalia je, imekuwa installed? So una verify. Nikipaste hapo PHP artisan. Sasa hii artisan ili uweze kuiona uwe ndani ya project. Kwa hiyo tutakuja kuiona ndani tukisha create project. Okay, tumeshaangalia vyote hivyo. Tunaenda ku start, tunaenda ku create a new Laravel project. So create a new Laravel project. So this is a command. Command ni hii hapa.
Hii nipo ndani ya project. Of course hii hapa. Kwa naenda kuandika command hii hapa. So naanza na keyword inaitwa composer. Of course hii nimekwambia ndio ile ambayo tulidownload inatuwezesha kumanage Laravel project. Then create hyphen project. Hizi zote ambazo nimekuonyesha hapa, hizi composer is a keyword, create project is keyword, then inafuatiwa na where ambapo tuna create hiyo project. Okay, good. So project inaenda ku create kwenye Laravel, so Laravel kama inavyoonekana hapo, then Laravel, then project name is project. Mimi nachukua hiyo case, project name is project. After doing so, command iliyoandika ndio hiyo, click enter. So ina create a Laravel what? Ina create a Laravel project. So hapo nasubiri kidogo kipindi Laravel project inakuwa created kwa kutumia Composer as well. Okay, good. After installation, so now you can see installation ime complete. So library zote pamoja na dependence za Laravel zimeshakuwa installed, ambazo ni nini? Tinker. Of course Tinker tutakuja kuitumia kwa ajili ya ku create fake data. And so na imefanya migration. So hapa tunaenda ku open our application. So now code cd. Okay, so cd is change directory. Okay, so tuna change directory kuja hapa. So kumbuka kwamba application to create a project. So niki double click kui open hii hapa ndo project structure. Okay, so now hapa nakuja kufungua project, change directory to project. So now click enter. So hapa tunaenda ku test our project. So PHP artisan, artisan ndio ile composer ambao uinstall inakuwezesha ku manage project. So ku manage vipi? Ndo kama hivi, ku run project, kufanya migration, ku reload, ku roll back migration, ku create controller, ku create model, ku create resources and so many. So hapa tuna run project inatumika composer ambayo ina commands ambazo zipo kwenye artisan. So artisan hapa tuna access instance ya artisan inaitwa save. So now click enter. So now project ina run kwenye this port. Okay, what is this IP address? So HTTP is protocol ya network. HTTP ni protocol ya network. Hii hapa 127.0.0.1 ni IP address ya adapter ambayo tupo nayo kwenye computer localhost. Hii ni port number. So unakuja hapa, okay, so now una access hiyo address ambayo unaandika hapa 127.0.0.1 then colon 8000 port number, afu na click enter to execute. So now hapa nina instance mbili zina run, so hii hapa just stop it. Okay, so our Laravel project here hapa imekuwa successful created, our Laravel project. Okay, now hii inapokuwa created hii project ya Laravel, ndani yake inatengeneza database ya SQLite by default. So nikija hapa kwenye hii command prompt, ninastopisha current server na run. Nastopisha vipi? Nabonyeza control na hold and C, imestop. Then naandika code space dot forward slash then enter. Hii ni shortcut ya kufungua Visual Studio Code. Yani ukitaka kufungua Visual Studio Code kwa kutumia shortcut ndio hiyo. Na nilisema hapa katika hii video tutorial kwamba inatakiwa udownload Visual Studio Code, na tuliona hapa, hii hapa Visual Studio Code tulidownload. Unaona hii hapa Visual Studio Code tulidownload. Ndio hapa sasa Visual Studio Code na open. So ita open kupitia hiyo project yetu hapo. Okay? Ita open kupitia hiyo project yetu. So hii hapa Visual Studio Code imeshakuwa opened. Tulisema video objective MySQL na SQLite kivipi? Management ya database kwa kutumia MySQL database na SQLite. Tunaanza na SQLite.
Nikishakuwa nimefungua hii hapa project, nafungua .env. Hii ndio ina database parameters, yani parameters za database. Nikishuka chini, hizi line zimekuwa commented kama unavyoziona eh? Hizi hapa zimekuwa commented hizi. So database connection ni SQLite. By default Laravel inakuja hivyo. Hii hapa ni database host, lakini imekuwa commented. Database port number, hii ni database name na hii ni database username na hii ni password. Hizi taarifa by default ni za MySQL. So hizi ni MySQL parameters. Okay? Parameters. Okay, of course imeeleweka eh? Okay, so hizi ni MySQL parameters, lakini SQLite haina parameter, inabaki kama ilivyo. Hapo nadhani hii concept imeeleweka. Sasa hii SQLite yenyewe ipo wapi? Nikija hapa katika project yangu kwenye Visual Studio Code, nabonyeza folder imeandikwa database, alafu nitaiona hii hapa imeandikwa SQLite. Ukiona hii inakuletea shida SQLite, au kipindi unafanya installation inaleta shida, hapa kuna kesi ifuatayo. Ngoja nikuonyeshe hiyo kesi. Fungua local disk C. So this is local disk C, au nianze kwenye this PC, local disk C, and open XAMPP, open PHP directory, then find php.in. So php.in hii hapa, kama hujaiona ni just kukuchorea. Open php.in kwa ajili ya kufanya setup. Okay, so open php.in hii hapa, naichukua php.in, nina open hapa katika Visual Studio Code. So now click it and drop. Okay, php.in. After opening php.in, now find SQLite. So now control F. Now find what? Extension. So now find extension. Extension nayotafuta hapa ni extension zifuatazo. Extension ya kwanza ni MySQL. Ikiwa hivi, ikiwa imewekewa hivi, maki line imekuwa commented. Kwa hiyo MySQL huwezi kuitumia kwenye Laravel. Hapa unakuwa umeenable. Again tunatafuta tena extension. Another extension is hii hapa. Hii ikiwa imekuwa commented, ikiwa imefanywa hivi, hauwezi ukainstall filament, okay? Yaani hii library ambayo tunaenda kuitumia sasa hivi, just ni kukuonyesha hii filament hautaweza kuitumia endapo hicho kipande nilichokuonyesha hapo kimewekewa comment, ambacho ni kikoo una ki uncomment. Na hii hapa MB string kwa ajili ya kuinstall PHP dependence, hakikisha haina comment kwenye hili faili ni hizi colon, semicolon. Nyingine ni SQLite hii hapa. Hii ikiwa imewekewa comment, basi SQLite huwezi kuitumia, na siwezi kuitumia tu hapa kwenye kuinstall Laravel tulipokuwa tuna install, itaenda hii, kuna sehemu itafika itafeli kwenye kustart Laravel project, kuna sehemu itafeli. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho kieneo ambacho nimekuonyesha hapo, ambacho ni hiki hapa. Hiki hapa SQLite. Kingine ni zip. Unaona SQLite 3 nyingine hii, hakikisha haipo, haijawekewa comment, haijawekewa comment. Kwa hiyo kama imewekwa comment unafanyaje? Comment ni unaiondoa. Lakini extension zip ikiwa imewekewa comment hivi, hauwezi ukainstall Laravel, haiwezekani. Okay? Hizo ndio extensions za muhimu sana katika php.ini. Baada ya kufanya kitu kama hiko, unachotakiwa kukifanya ni kusave changes hizo ambazo tumefanya hapo. So click and click save. Alafu fungua XAMPP. XAMPP ni software ambayo tulidownload, kumbuka hapa. Kama unakumbuka ni hii hapa, tulidownload na kasema fanya installation. So now open XAMPP control panel, click enter. Ukishafungua XAMPP, unatakiwa uje urestart Apache web server. Una start vipi? Una start Apache web server, una start na MySQL. Alafu ukisha start una stop. Una stop, una stop. Again, start again, start again. Hiyo tunasema ni shortcut.
Ya kufanyaje? Ya kuirestart Apache pamoja na database, lakini zipo command za kurestart. Ukishafanya hivyo sasa, kama ilikuwa nakusumbua hapa kwenye kufanya installation ya Laravel na kustart a new Laravel web project, nao unaweza ukazirudia hizo command, zitafanya kazi vizuri. Nadhani hiyo concept umeelewa vizuri, okay? So now hapa katika hii database setup tumetumia nini? SQLite ambayo ni hii. Sasa imefanya default migration. So nikija hapa nafanya default migration, of course imeshafanya, yani PHP artisan. Katika artisan natumia instance ya artisan inaitwa migrate na click enter. Sasa itasema nothing to migrate kwa sababu imeshafanya nini? Migration. Hatua inayofuata nimesha install database browser. Kumbuka database browser nimesha install ya SQLite. Nitaifungua database browser. So nitakuja hapa katika search nitaandika SQL. Hii hapa itatokea. Nikiandika tu SQL itatokea hii hapa DB browser. So now click it. Ita open. Ikisha kuwa ime open, ninaenda kuifungua database ya SQL kwa sababu database ya MySQL unaiangalia kwenye PHP MyAdmin, database ya MySQL, lakini hii SQLite unatumia hii program. So hii program ikishafunguka, ninafungua hii sehemu imeandikwa file, hii hapo. Ninaenda sehemu imeandikwa open database. So hii hapa open database, okay? So now click it. So open database itafunguka kama hivyo. Nitaenda kwenye, of course my project ipo kwenye desktop, okay? Then project is project. Hii hapa project, database, this is our database SQLite. So now click and click open. So itaifungua. Ikishaifungua itaileta hapa. So ikishaileta hapa, now you can see our tables. We have cache, jobs, migrations and users table and so many. So now ni click on migration. Kwenye migration hizi ni fields na field ya ID, migration, batch. Now click, right click on migration and browse table. So now click browse table. Now you can see nina three number of records ambazo ni hizi. Nime migrate users, cache pamoja na create job table. Hapo umeelewa sasa eh? Okay. Kwa hiyo sasa hii project nikiacha hivi, vyote nitakavyovifanya vitaenda kwenye database ya SQLite, na kama nitatengeneza table inaitwa product. Of course hapa katika sample demo, sample application demo tuna kwenye sample application demo tulikuwa na table inaitwa product. Nitakuja hapa nitaionea hapa katika database browser hii hapa ya SQLite. Again I can execute SQL. Hapa naweza kaandika query sasa nikai execute, okay? Okay, au naweza ka create a new database na vitu vingine vingine. Hapo tumeelewana eh? Sasa situmii tena SQLite, natumia what? MySQL. So hapa katika database connection na change from SQLite naandika MySQL. Alafu hizi parameters na uncomment, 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 uncomment. And database name is naandika pa my_project. Afu just save changes. By default MySQL user is root and database password is empty. So open XAMPP hii hapa. After opening XAMPP, njoo hapa katika MySQL, click on admin button. After clicking admin button, itaenda kufungua PHP admin. Or shortcutly nakuja hapa kwenye address bar naandika localhost /php my admin, then click enter to execute. So PHP my admin itafunguka. Au another shortcut, nikija hapa nita click hii admin, ndio ile ndio click mara ya kwanza, itaiload PHP my admin hapa. Kwa the same nikitumia kukliki hapo au nikija katika browser kuandika hiyo IP address, the same itafungua PHP my admin. Kwa hiyo hapa ninaenda kuichukua hii database ambayo nimeandika hapa, database name is my project, na icopy na kuja kuicreate huko katika database ya MySQL. Hapo tumeelewana eh? Okay, so first parameter is database host is IP address.
Ya kompyuta. Kwa nikija hapa katika kompyuta nikiandika ipconfig, nikiclick enter, utaiona hapa na number of adapters. Of course kama uioni, irudie tena hiyo command ipconfig space forward slash then r. Okay, now you can see our IP address kwa ajili ya local host somewhere. Okay, IP address kwa ajili ya local adapter. So utaiona hapo, utaiona hapo. Of course ukitulia kwa makini utaiona hapo. Okay, so now tuendelee. Yani hii hapa imefunguka. So hapa hii ni PHP admin. So na click on new, new hii hapo, database name na paste my project na click enter. Nikisha click enter, ime create database. Nakuja hapa ninafanya migration. Kwa mara ya kwanza nilipofanya migration ilisema empty, no migration, kwa sababu nilikuwa natumia database ya SQLite. Now nina migrate. Click on migrate. Umeona ime migrate ya first table inaitwa users, cache, jobs. Ndo zipi? Ndo hizi hapa. Okay. Hizi ambazo nilikuonyesha pale. Hizi hapa. Users, cache, jobs. Ndo hizi hapa. User, cache and jobs. Hii inamalizia sasa hivi kufanya migration. So nikija katika database ya MySQL, refresh. Okay, so now refresh. Hizi hapa. Hii hapa, sorry, and my project hii hapa. Okay, so nikiclick utaona cache, cache logs, users hii hapa. Of course ndo hizo. Nikiklik kwenye migrations, ndo zile migrations ambazo ulikuwa unaziona hapa. Kuna users na cache. Na kija hapa kuna users na cache, lakini bado moja inaitwa jobs. Unaona ukija hapa kwenye hii MySQL jobs haipo. Haipo kwa nini? Kwa sababu hapa naona bado inamalizia jobs. Very important. Jobs tayari. So ikishakuwa tayari na refresh. Refresh. Now you can see jobs imekuwa created. So now nime shift from SQLite to MySQL. So now close SQLite database browser. Now hapa sasa hatua inayofuata ni kuinstall Filament. So now open Filament documentation. Nimeweka link kwenye video description. Hii ni Filament documentation na nimeweka link hapo. So ukisoma requirements inatakiwa uwe na Laravel version 8 above. Yani version iwe namba 8 kwenda mbele na Laravel iwe version number 10, Livewire iwe version number 3. Lakini sasa uzuri ni kwamba hii Filament inaenda kujiattach kwenye Laravel, inajiattach hapa kwenye Livewire. Built-in features hizo. So current command ambayo mimi nimekutana nayo na current Filament version ni version number 3.3. So copy this command. Now copy it. Now open this one and paste and click enter to execute. So ita take time kuinstall what Filament. Hatua ya kwanza kabisa inaenda kuupdate Composer. So hiyo composer.json ndio inatunza dependencies zote za Laravel project. So nikija hapa nita open composer.json hii hapa. So now click it. Hii. Okay, so now ukija kucheki na minimal number of dependence, yani na Filament na Tinker na Faker, okay, na so hii Filament ambayo na install hapa itaenda itajipachika humu katika file la Composer, ni kama nime import library. Of course kuna language kama C++. Kabla hujaandika program ya C++, of course kuna library tunaziimport kule juu, iostream, namespace conversion tunaziimport kule juu. Hii sasa na yenyewe ni software, na yenyewe lazima uimport library. Sasa library importation kwenye Laravel unaziimport kwenye Composer. Na kwa sababu tunatumia artisan command, huna haja ya kuimport manually. Ukisha andika command ku install yenyewe automatic kwanza inaenda ina update JSON, ikiwa na maana kwamba inaenda inaziload mule hizo dependencies. Kwa hiyo huna haja ya kuimport wewe manually. So inafanya installation ya Filament. Ita take time kufanya installation.
Kipindi nafanya installation, now open what? Hii hapa, of course hii ni documentation, eh? Hii ndio documentation. Hii project ambayo nimekuonyesha pale kama ni sample demo, hizi ndio source code tulisema. First tulisema tuna set up XAMPP, Visual Studio Code pamoja na Composer ambayo ndio hiyo Artisan. Tuka install XAMPP. Ukitaka kuinstall XAMPP, hii hapa ni site. Kwa hiyo ukiibonyeza itafungua. Ndio tuliona imefungukia hapa, tuka install XAMPP kama unakumbuka. Link hii hapo, hiyo ni step ya kwanza. Step nyingine uta download Composer, link hii hapo utaibonyeza, ndio tukaja hapa kwenye Composer, tukai download hapa, tukaklik download. Haya. Composer version, hizi ni steps zipo kwenye GitHub nimeweka, kwa hiyo unaweza ukazifuata. Composer version ukikopi, ukiangalia utaona version ya Composer. Kisha tuka of course Laravel, of course tuli skip hii concept, lakini una install kwanza control, installer. Kwa hii samani tuli skip, sisi tulienda ku create project moja kwa moja, lakini itakuwa install installer. Okay, una install installer alafu unakuja ku start a new Laravel project. Sasa Laravel project kuna kuinstall, kuna ku create project ya Laravel kwa namna mbili. Ya kwanza unatumia command hii Laravel new afu my project, eh? Au ukitumia Composer ndio ile tulioandika sisi, hii tumeitumia sisi. Kwa hiyo mimi napendekeza utumie hii ambayo tumeandika sisi ili usikutane na conflict. Alafu hatua inayofuata sasa ndio hii ambayo tunaifanya hapa. Tuna install nini? Filament. Of course hii bado ina load dependency hizo inaziload. Okay? Ndio hii hapa, ndio tupo hapa. Tukitoka hapo inatakiwa tufanye database connection. Database connection tumeshaifanya ambapo tumeifanyia hapa kwenye .env hii hapa. Tulianza na SQLite tukasema tutahamia kwenye MySQL. Kwa MySQL itakuwa ni permanent. Alafu ukishafanya masala hayo unakuja kufanya migrate, tulisha migrate. Alafu hiyo filament ukishakuwa umeidownload hapa unakuja unaifanyia installation. Kwa hapa inaendelea kuinstall filament. Okay? Hizi unazoziona hapa zote hizi ni dependencies. Inazi extract from archive. Ikiwa na maana kwamba kwenye ile file la php.ini kuna sehemu inaitwa zip. Hii hapa. Hii zip ikiwa imekuwa commented, maanake itashindwa hapa ku extract archive. Archive zimekuwa bundled kwenye zip folder. Yani hapa inazinstall, inazidownload online. Na ndio maana hapo run hiyo command ya kuinstall filament inatakiwa uwe connected kwenye nini? Kwenye internet. Mimi nimeconnect kwenye wireless hapa, hii hapa inaonekana. Ikiwa na maana kwamba inazinstall, inazidownload from official website ya Filament ambayo ipo wapi? Ambayo ni hii hapa. Okay? Kwa hiyo inapozidownload, I download folder, ina download zip archive. Alafu ina extract. Kwa hiyo kila download ina extract. Kwa mfano hapa ime download support. Somewhere ili download support huko juu, alafu hapa inakuja ina extract, ina extract, ina extract, ina download, ina extract. Kwa hiyo ku download na ku extract ni lazima iwe zip enabled kwenye php.ini ambayo ndio hii extension zip, ili iweze kuzifanyaje, kuzi extract. Na umeelewa sasa concept ya kufanya configurations kwenye php.ini? Yes, hii inafanya management ya server side. Server side yenyewe ni ya project, sio ya computer. Computer ukitaka kufanya hizi configurations za hapa unazifanyia kwenye Ubuntu server. Hizi zote hizo zina hapa, lakini sisi tunadili na project. Of course nimeeleweka, eh? Good. So inaendelea kufanya extraction. So nikija hapa kwenye composer.json nikirefresh, kurefresh kwenye Visual Studio Code unabonyeza hapa. So nitakuwa nime refresh. So nikija hapa nabonyeza hii hapa composer. As well nitakuja kuona hapa some dependencies kama zimeshakuwa added. And yes, this one.
So now you can see we have a filament. Now is version number 3.3. Umeona hapo, ambayo version hiyo ndio hii hapa inaonekana hapa somewhere, hii hapa. Of course ndio hiyo hiyo version hii ni ya Livewire, inaendana na Filament. Of course Filament ningetaka kuona version yake naionea wapi? I don't think, okay, no problem. So inaendelea kufanya installation, ku extract tables. Tables ndio hizo ambazo tuliziona pale kwenye sample demo. Widget inatumika kutengeneza madashboard manini. Serialize kwa ajili ya backend as well ya asa API. And okay, hii hapo ina install, ina extract. Inaendelea kufanya installation. Now installation ime complete. Hizi ni number of dependence forms, tables and widgets ni vitu vya muhimu sana pamoja na Tinker. Lakini kingine ni Livewire, Carbon, Coalition. Of course tutazitumia sana Carbon, Livewire, Tinker, widgets, table and forms pamoja na filament yenyewe pamoja na material icons. Now tunakuja kuirun hii command. Copy php artisan filament install. Baada ya kuisha ku download hii hapa, hii command kwa ajili ya kudownload. Hii ni kwa ajili ya kuinstall. So now copy it, open terminal, now paste, and I'm sorry, copy again and open terminal and paste. Okay, as you see kwamba imeshakuwa existing, mimi na overwrite. Okay, so now utakuja kuona kitu kama hichi, successful published and so many and so many and so many. So would you like to show some love and so on so on. So hii maana yake nini? Kwa huyu ambaye ame create hii library unaweza kaenda ku contribute. Ukiclick yes itaenda kufungua browser. So now click no, haina issue. So now open your project. This is our project. This is a project. Okay, now so open up. So of course open HTTP. So hapa nategemea nione filament. Of course hii hapa kwenye providers, hii hapa filament. Na nikija hapa katika resources, resources ambayo ina views, hapa nitakuja kuiona tena filament nikistart ku create a new project. After doing so, nikija kwenye documentation na create user. So just click hii hapa, select and copy and open here hapo. So click enter. Filament has not been stored. Okay, na I think kuna command hapa cha somehow nimeruka. Hii nimesha install. So okay, migration. So just jaribu kufanya migration, migrate, nothing. So now create user. Okay. Okay, so now let's click yes. Naweza kui rename. Okay. Hapa ni no. And also create user in a fail. Okay, so now copy and paste. Okay, so I think kuna problem nili experience kwenye installation, hasa kwa sababu nilikuwa na dependencies ambazo nilisha install kwenye hii Microsoft Windows, kwa hiyo ikawa inaniletea shida. Okay, so kwa fresh installation of course sidhani kama itakuwa na shida sana, lakini kwa sababu na installation nyingi nimezifanya kwenye hii computer, kwa kuna conflict zinaweza zikatokea. So baada ya ku run hii command, kinachofuata hii hapa command, of course kisha kuirun hii command tulisha run. Kinachofuata ni ku create user. So na copy hiyo command nakuja kuipaste hapa kwenye project, Okay, so name. So hapa nahitajika kuandika name. Name for example is Samir, okay. Then email address is samir@gmail.com, okay. So password is 12345678. Now click enter. So user amekuwa created successful, and now you can log in kwenye hii hapa IP address. So php artisan save. Now click enter. So now una run kwenye hii hapa IP address. So now nitakuja hapa kwenye ile project yetu somewhere hii hapa. Now refresh. After refresh now unaona nothing. Sasa hapa tunachokifanya tunakuja hapa katika address bar tunaongeza add forward slash then write admin admin, unaandika admin then click enter. After clicking enter, now you can see filament ita open. After clicking enter, filament ita open. So kuna concept hii hapa. Nikija hapa katika installation, after creating a user unatakiwa kufanya nini? Optimize. Kwa sababu gani? Hii unaona isha open. Hii inachukua muda mrefu kuload, so tunakuja ku optimize now. Optimize. So optimize. So copy it. Now hapa program current na run. Na stop. Stop, okay. So now paste. I'm sorry, copy again. Hii hapa optimize and now paste hapa. Okay. Now hapa nimesha optimize. Now nakuja ku clear optimization. So nakuja ku copy command. Nakuja kuipaste hapa. Hapo nime clear optimization. So now run application. After running, so now hapa nakuja ku refresh. Refresh. Good. So imesha refresh. So username is Samir and password is 12345678 ambayo ni hii. Then remember me. So hii nikija katika localhost, nikija katika users kwenye table hii my project database. So kuja kwenye users, yule user nilom create kwa kutumia command somewhere, of course ndo huyu hapa. Okay. So Samir and password imefanywa encryption. Password imefanywa encryption, okay. After doing so, nakuja ku click login. So unaona ina load hapa tu kwenye button, wala hapa haiload, ina load sehemu ya kwenye button. Ndio ile unasema inatumia asynchronous request. Lakini hiyo asynchronous request ni partial, sio kila operation itafanya asynchronous request, hapana, ni partial reload, partial reload inakuwa namna hiyo. So of course you have to get password. Hii hapa nimesha login. So hapa nina welcome, naweza nika log out and so on. Hii hapa ni just a navigation. Naweza nika click. Hii hapa ni kubadili theme kwa dark. So unaona imechange kwa dark. Hii ni light, imechange kwa light. Hapa nikiclick nimeclick kwenye dashboard. Lakini ukija kuangalia sasa hivi vyote hatukuviandikia code ya HTML. Sisi tumeinstall Laravel, kisha tukainstall filament, tumefanya connection ya database ya MySQL pamoja na Laravel, tuka create user ambaye ndo huyu hapa, kisha tuka run server. Hatujaandika HTML kutengeneza hizi content. Kwa hizi zinatoka kwenye hii library ambayo tumeinstall inaitwa Filament documentation. So katika next video tutorial tutakuja kuona how to create model, kwa sababu katika objectives tuliona objective ya kwanza ni filament tumesha install. Akija kuona namna ku create model na hizo model zije zionekane kwenye sidebar. Now current kwenye sidebar inaonekana dashboard, eh? Whereas sidebar hii hapa. Unaona inaonekana nini? Dashboard. Current. Let's draw it. Current inaonekana dashboard. So this is sidebar. And hii hapa inaitwa top navigation, and hii hapa inaitwa user profile, na hizi mbili, hii inaitwa component na hii inaitwa ni component. So kwa pamoja hizi tunaziita ni component na hii component, kwa sababu hizi ni just a content zinatengenezwa kwa kutumia widgets. Widgets, okay? So hapa hakuna HTML, no HTML, okay, no HTML, ni only widgets. Okay, so kwenye hii video tumejifunza namna kufanya installation ya namna kudownload na kuinstall hizi softwares, Na namna kustart a new Laravel project. Kwenye next episode tutakuja kuangalia kuhusiana na filament controller. Sasa hii controller ndio ina contain logics au muda mwingine tunaita ni resource. Kwenye filament hatuiti controller, tunaita resource. Ndani ya resource, humu humu ndani ya resource ndio kuna root. Hapo simeeleweka eh? So filament manake ina resource, ina root, ina model. So naandika hapa filament structure ina resource, first ina model, model inabaki vile vile, ina resource, of course is resource. Inside resource kuna root, then tuna widgets. Okay, so widgets now in terms of component namna hii. Okay, so tukutane kwenye previous episode.